BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hizi ni sura za wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Jumbi maarufu Jwasoju, zinaonyesha huruma na kukata tamaa. Hivyo wamelazimika kuwaweka shura viongozi wao ili kujua mustakabali wa kuanza kufanya biashara katika soko jipya, kwani hadi sasa kumekuwa na sintofahamu kadhaa juu ya ugawaji wa nafasi na lini wataanza kulitumia soko hilo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tunawaomba wafanyabiashara wa soko la Jumbi bado watuachie tuwe katika maeneo haya ya soko, ikiwezekana masuala ya soko lile lifanyiwe marekebisho.
Sehemu ya mnada mdogo kabisa hakuna, haupo hasa. Kama tulivyomwomba rais kuunjwa huku nyuma huku tuwekwe huku nyuma sisi, basi naomba ndio mrejeshe tena kwa rais. Tumwomba pale na kwa kumnada humo.
Tunaomba kwa nia safi kabisa mupeleke maoni yetu kwa soko halikidhi haja ni dogo, wafanyabiashara ni wengi, na kupewa kibarara kile watu wawili na watatu, bado hatujasaidiwa wafanyabiashara. Naomba niseme bado hatujasaidiwa wafanyabiashara, kwa sababu kile kibaraza mtu mmoja hakimtoshi, unapewa watu watatu, utafanya nini?
Faki Suleiman Khatibu ni katibu mkuu wa Soju, analipi kuhusu hili?
Na sisi kama viongozi wa jumuiya, sisi pamoja na Korekwe, tumekaa kwa pamoja kujadili mustakabali mzima wa uingiaji wa watu sokoni. Kwa hiyo kubwa ambalo tumetoka nalo kule ni kupewa maelekezo sahihi ambayo huku mitaani yanasitofahamu. Kwanza ni masuala ya bei ambazo watu wamezichukulia kwa utofauti wake, lakini swala jingine ni swala la ugawaji wa vibaraza, tumeweka sitomfahamu kidogo. Kwa hiyo serikali imetuomba kwamba hivyo hivyo ambavyo wamegaiwa basi wavute subra kama wafanyabiashara, zile namba zimalizike kugaiwa na watu waingie mle ndani ya soko. Watakapoingia ndani ya soko, manake yale maeneo yatajionyesha kwamba wapi pamebakia, wapi panahitaji watu kupunguzwa, wapi wanahitaji watu waelekezwe. Na jambo la faraja ni kwamba watu wote wanatakiwa kuingia sokoni. Huku nje hakutaki kubakia mtu hata mmoja. Kwa hiyo tutakapoingia ndani ya soko na tukaona yale mapungufu, kwa kushirikiana sisi jumuiya pamoja na uongozi wa serikali, tutajua mapungufu na madhaifu jinsi gani ya kuwasolve, lakini tumo ndani ya soko.
Katika mkutano huo kulikuwa na hofu ya wanachama kuhusu kutokuwa na nguvu ya jumuiya yao, ikiwemo kutotambuliwa tena na mamlaka zinazosimamia soko hilo.
Hizi ni romance zilikuwa zinavuta, watu wanazizungumza sana, lakini kwa asilimia kubwa, manake unajua kwenye mambo haya pakosi kasoro, serikali, wafanya biashara na nini, kuna changamoto nyingi kiasi fulani, lakini kuanzia jana alhamdulillah rabbil alamin, watu wote wameona ushirikishwaji wa jumuiya na vile ambavyo wenyewe wamefurahi na imeenda mbali zaidi, manake mpaka mkuu wa wilaya akatamka hadharani kwamba jumuiya ichague mlango wote ambao wana uhitaji kwa ajili ya biashara, yeye anatoa kwa niaba ya serikali mlango wa jumuiya kama ni sehemu ya kuwekeza kitega uchumi. Na sisi tumeamua baada ya hayo tumewafanyia kazi na tumechagua mlango upi ambao ni sahihi kwetu na kwenda kumrejeshea ile jibu ambalo alitaka lifanye. Kwa hiyo kuanzia huko nyuma ilikuwa movement ni ndogo, lakini jana manake kila mmoja anajihisi kwamba jumuiya sasa inafanya kazi karibu sana na mkuu wa wilaya kwa 100%.
Miongoni mwa nong'ono nong'ono za wananchi wa soko la Jumbi ni ukusanyaji, matumizi na usalama wa michango ya fedha zao. Aziza Othman Juma ndiyo mwenye dhamana ya fedha za jumuiya hiyo.
Vile vile kwamba kama mshika fedha, wala malalamiko yamekuwa mengi kwa wafanya biashara kwamba wanasema michango kila siku inatoka, lakini pesa zao hawajui zinakwenda wapi. Mimi nawatoa shaka kwa sababu michango yote ambayo inatoka yote iko wazi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevifanya vingi ambavyo vinatumia fedha. Jambo la mwanzo ambalo tumefanya, tumetengeneza SP ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3. Jambo jingine ambalo tumenunua vifaa vingi kwa ajili ya ofisi yetu, tumenunua kompyuta, desktop, Pia tumelipa masuala, tumetengeneza ofisi ya uwakala, tumenunua friji kwa ajili ya vinywaji katika ofisi yetu, viti vya kukalia na mambo mengine mengi ambayo yanatumia fedha. Lakini kwa mtu ambaye yupo nje hawezi kujua ni kitu gani ambacho kinasababisha kuwa jumuiya haina pesa. Jumuiya yetu bado ni changa, tumeanzisha ni mwaka mmoja tu kasoro miezi 2 tangu ianze, lakini kuna vitu vingi ambavyo tumefanya. Lakini tuwatoe shaka wafanya biashara au wanajumuiya kwamba kile kinachotumika ni pesa zao wafanya biashara ambazo wanazitoa. Hajaja hata mtu mmoja kuja kutoa msaada wake akasema kwamba pesa hii chukueni mkafanyie shughuli zenu za taasisi. Wao kama wao wanachama ndio ambao wanatuwezesha sisi viongozi wao kunyanyuka kimaendeleo na pia vile vile kukuza mitaji yao, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tunayafuatilia kwa ajili ya kuwajali wao kama wao wanachama pia na wafanya biashara kwa ujumla.
Baada ya kikao hicho, baadhi ya wafanyabiashara walikuwa na haya.
Tunachoomba kama mkuu wa wilaya, sisi wananchi wake, akae atusikilize maoni yetu haya, ikisha baada yake yeye apeleke, kwa sababu nadhani itakuwa na binafsi yake, lazima kutakuwa kuna connection huku ambayo pengine yeye kama mkuu wa wilaya na mwekezaji wakae pamoja, washauriane jinsi gani ili hawa wananchi ili waelewe vizuri.
Sia katika kitengo chetu tunauza bamia, bilingani, pilipili kuwasha na nyanya chungu. Sasa katika kibaraza hicho tumepewa watu watatu. Sasa ukiangalia hivyo vipanga, yani tunaona ni changamoto. Ni changamoto kwa biashara zetu, kwa sababu tunatakiwa tukiweka vile vionekane, lakini saizi itabidi tupange kimoja kimoja ili kusudi tuweze kuuza, lakini ni changamoto. Sisi tunashukuru kwanza kwa kutujengea soko zuri ambayo tutaingia, ila kama kungekuwa kuna uwezekano tungepatiwa sehemu nyingine tuachie wale wenye mameza wapate kuuza, na si ambao tunauza viungo vya mchuzi kama mabilingani, bamia, nyanya chungu, pilipili ya kuwasha, ndimu, si watutafutie sehemu nyingine mbadala ili tuweze kufanya biashara yetu kwa
Hatimaye katibu akafunga kikao kwa kuwatoa hofu wajasiriamali hao ambao wamesafa miaka nenda miaka rudi kusubiri soko hilo la kisasa.
Lakini wafanyabiashara wote tunaamini watapata nafasi, isipokuwa inawezekana asipate nafasi aliyoitaka au asipate nafasi ambayo yeye itamridhisha moja kwa moja, sababu kila mmoja na biashara yake na uwezo wake. Lakini ndani naamini kwamba watu wote watafanya biashara na watapata maeneo kwa sababu
Soko la Jumbi ni miongoni mwa masoko mapya ambayo yanasubiri filimbi tu kuanza kazi, kuzikwepa kanyakanya ya tope na mvua, kwani tayari Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi tarehe 27 Oktoba ameshalizindua.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.